BMG pamoja daima.
Wakazi wa wilaya Magu mkoani Mwanza wanatarajiwa kuondokana na adha ya upatikanaji wa maji safi na salama baada ya mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria kukamilika.
Tunashukuru na Mungu azidi kuwalinda na kuwaongoza ili mradi ufanikiwe na tupate kutumia maji kwa karibu zaidi.
Ujenzi wa tenki la kusambazia maji katika kijiji cha Yichobela, kata ya Nyigogo, uko mbioni kukamilika. Akikagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, mbunge wa jimbo la Magu Kiswaga Desderi anaishukuru serikali kwa jitihada hizi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutupa fedha za kutekeleza mradi mkubwa wa maji ambao umegharimu bilioni 16. Chanzo chake kiko Busulwa na kilikuwa kihudumia wananchi wa Magu, lakini kwa wingi wa maji sasa kinaendelea kuhudumia na wananchi wa Ichobela. Kwa hiyo ndo maana chanzo hiki kitatoka pale Ilungu kuwaletea watu wa Ichobela, ni pamoja na kijiji cha Nyashimba. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, ahadi zake ambazo ilikuwa imeziweka kwenye ilani nyingi zimetekelezwa na hata ambazo hazijakamilika ziko mbioni kukamilika.
Kando ya mradi huo, pia kuna miradi mingine ya visima virefu ikiwemo mradi wa Ihushi ambao unatumia nishati ya jua na hivyo kuwahakikishia wananchi upatikanaji wa maji.
Kwa hiyo lengo la hii serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kila mwanamagu anafikiwa na maji safi na salama. Kwa hiyo lengo ni kufikia 100%. Tutakwenda kila sehemu kuhakikisha kwamba kila kijiji kinafikiwa, kila mwananchi anafikiwa. Kwa hiyo wananchi wawe na matumaini makubwa kwamba serikali yao iko kazini.
Hapa tunajenga DP 13 na sasa hivi zilizokamilika kabisa complete ni DP 12, na tumejenga raiza kama mnavyoiona ya mita 9, na baada ya hapo tutanyanyua tenki lenye ujazo wa lita 75,000.
Mbali na miradi ya maji, mbunge Kiswaga pia akakagua upanuzi wa kituo cha afya Kabila.
Kituo hiki kinapokea wagonjwa kutoka Maswa, kinapokea wagonjwa kutoka Kwimba, kinapokea wagonjwa kutoka Bariadi, kinapokea wagonjwa kutoka Itilima. Ukiunganisha na tarafa nzima hii ya Ndagalu, ni kituo ambacho kinategemewa na watu wengi sana. Kituo hiki tulianzisha upasuaji kule nyuma, lakini hakikukidhi kiwango kwa sababu baadhi ya miundombinu haikuwa rafiki. Kwa kituo hiki kinategemea sasa kitakapokuwa kimekamilika katika ukarabati kitahudumia wananchi wengi zaidi kama ambavyo nimetaja kutoka mkoa wa Simiyu pamoja na wilaya jirani ya Kwimba. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kituo hiki mpaka mwezi wa 8 kitakuwa kimekamilika. Nchi ni kubwa, mikoa mingi, wilaya nyingi, tarafa nyingi. Lakini mimi naishukuru serikali kwa sababu kila nilichokiomba kwa serikali, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kupitia bajeti za serikali tumeweza kupata miradi hii.
Hii ni BMG Online TV, nami ni George Binagi, JB Pazo.